Yes, ni matumaini yangu mzima wa afya kokote pale ulipo unapotazama Bongo TV. Kubwa zaidi usiache kusubscribe katika chaneli hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani. Wakati wote utakuwa nami Mwanasharukari, wengi wanapenda kuniita Mwana High Quality, mtoto wa madam, ambaye nitahakikisha na kuletea stori zote zile zinazomake headline duniani kote kiujumla. Kubwa zaidi subscribe kwanza ili mradi tuweze kwenda sambamba, ili mradi tuweze kufika katika safari yetu ya nchi ya ahadi. Na stori kubwa bwana ni siku hii ya leo ni kuhusiana na mchekeshaji wa Kenya Eric Omondi kutishia kutaka kujiua huko nchini kwao Kenya. Kulikuwa na drama katika wilaya ya biashara ya kati, yani hapa nazungumzia CBD katika mji mkuu wa Kenya, baada ya mchekeshaji maarufu wa Kenya Eric Omondi kuripotiwa kutishia kujiua. Kulingana na picha zilizoenea mtandaoni zinazoonyesha kwenye mitandao ya kijamii, mchekeshaji huyo alionekana kwenye CBD akiwa amefungwa kamba shingoni huku akitishia kujiua. Vyanzo vya habari vimefichua kuwa Omondi anatishia kujitoa uhai wake kwa sababu ya gharama ya juu ya maisha inayopatikana nchini kwa sasa. Mchekeshaji huyo alisikika akisema kuwa ataruka hadi kufa ikiwa serikali haitasikiliza kilio chake. Mimi nitakufa hapa, mimi nitajinyonga hapa. Kuna watu watazaliwa na watajua kuna kijana alijinyonga hapa kwa sababu serikali haikutaka kumsikiza. Serikali haitaki kusikia sauti ya Kenya. Nitaruka hapa nijitoe, nijikate shingo nikufe, lakini Wakenya watasikilizwa, alisikika mchekeshaji huyo akisema kwa sauti. Chanzo pia kilifichua kuwa mchekeshaji huyo alizua maswala na hatua ambayo Rais Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga walichukua, ambayo alisababisha kiongozi huyo wa Azimio kusitisha maandamano. Omondi alidaiwa kutaka kuhusika katika mijadala ya Raila Odinga pamoja na William Ruto. Mchekeshaji Eric Omondi anatishia kujiua katika CBD alipokuwa akiandaa onyesho lake kuhusu gharama ya juu ya maisha ambayo anasema haikujumuishwa kwenye mazungumzo yaliyofanyika siku ya jana. Chanzo hicho cha habari kutokea huko nchini Kenya kilichonukuu. Je, mtazamaji wa Bongo TV kokote pale ulipo, ikiwa nchi ya Kenya hivi sasa bado inaendelea na maandamano ya kupinga gharama kuu za maisha huko nchini kwao Kenya, gharama za maisha zimekuwa ni kubwa na kupelekea wananchi wake kuandamana katika namna moja ama namna nyingine, ili mradi rais wao William Ruto aweze kusikia. Je, na Eric Omondi kufikia hatua hii ya kutaka kujiua ili mradi tu serikali imsikilize, unafikiri ni je, ni ametumia njia sahihi kwake ili mradi tu serikali imsikilize? Kokote pale ulipo, basi kikubwa zaidi usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja.